Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA, na hivi sasa basi Kenneth Bwire anakupa taarifa za habari nyingine zinazoendelea kwingineko ulimwenguni.
Takriban watalii 1,000 kutoka Ukraine wamekwama visiwani Zanzibar, Tanzania baada ya anga ya Ukraine kufungwa kwa safari za ndege kwa abiria kutokana na mashambulizi ya wanajeshi wa Russia. Serikali ya Zanzibar imesema kwamba inashirikiana na ubalozi wa Ukraine nchini Kenya ili kuwasaidia watalii hao kufika Poland, jirani wa Ukraine. Waziri wa utalii wa Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amesema kwamba usalama na maslahi ya watalii hao vinazingatiwa sana. Baadhi ya hoteli ambazo watalii hao walikuwa wanaishi zimepunguza gharama, huku baadhi zikiwapa makazi bila malipo kwa watalii ambao wamekaa kwa muda mrefu. Kampuni ya kutengeneza magari ya Toyota imesema kwamba imesitisha shughuli zote za viwanda vya ndani kuanzia Jumanne baada ya moja ya kampuni zinazoiletea vifaa vya plastiki kwa ajili ya kutengeneza magari kudukuliwa. Kampuni hiyo imesema kwamba jumla ya magari 13,000 hayatatengenezwa. Hakuna taarifa imetolewa kuhusu udukuzi huo unaojiri baada ya Japan kujiunga na nchi za Magharibi kuiwekea vikwazo Russia kwa kuivamia Ukraine kijeshi, japo haijabainika iwapo udukuzi huo unahusiana na mgogoro wa Russia na Ukraine. Msemaji wa kampuni inayouza vifaa vya Toyota ya Kojima amesema kwamba inaonekana kama mitambo yake imedukuliwa, huku msemaji wa Toyota akisema kwamba mfumo wa mauzo umefeli. Hatua ya Toyota kusitisha utengenezaji wa magari inajiri baada ya kampuni hiyo kubwa sana duniani kwa utengenezaji wa magari ikiwa inajaribu kuziba pengo lililotokea la upungufu wa utengenezaji wa magari yake kutokana na janga la virusi vya korona. Aliyekuwa spika wa bunge la Ivory Coast Guillaume Soro amekanusha madai ya kupatikana silaha nyumbani kwake katika mtaa wake mjini Abidjan. Soro amekuwa akiishi uhamishoni Ulaya tangu mwaka 2019. Mkuu wake wa mawasiliano Tore Mpusa amesema kwamba spika huyo wa zamani hajaishi kwenye nyumba hiyo kwa miaka kadhaa. Ripoti za kupatikana silaha nyumbani kwake zinajiri baada ya ripoti za mwaka 2017 ambapo silaha kadhaa zilipatikana katika makao ya mkuu wa shughuli za rais Solomane Kamarate Kone. Kulingana na timu ya Guillaume Soro, habari za kupatikana silaha nyumbani kwake ni njama za maafisa walio serikalini kwa sasa kuwapumbaza raia wa nchi hiyo. Soro alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila kuwepo mahakamani mwaka 2021 kwa madai ya kupanga mapinduzi dhidi ya utawala wa Rais Alassane Ouattara. Na mtu mmoja ameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika vurugu zilizotokea kwenye mkutano wa kisiasa wa chama cha upinzani mjini Kwekwe katikati mwa Zimbabwe. Wafuasi wa chama cha Citizens Coalition for Change CCC wameshambuliwa na kundi la wanaume waliokuwa wamejihami kwa silaha ikiwemo mishale, panga, rungu, vyuma na mawe. Kulingana na maafisa wa chama hicho, mtu mmoja ameuawa kwa kudungwa kisu na wengine wamevunjwa mifupa miongoni mwa majeraha mengine. Vurugu hizo zimepelekea kiongozi wa chama hicho Nelson Chamisa kusitisha hotuba yake. Viongozi wa chama wamelaumu wafuasi wa Rais Emmerson Mnangagwa kwa shambulizi hilo, japo chama kinachotawala kimekana shutuma hizo. Shambulizi hilo limejiri wakati ambapo makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameonya kuwepo ongezeko la mashambulizi kabla ya uchaguzi mdogo muhimu Machi 26. Makundi hayo ya kutetea haki za kiraia yameonya kwamba lugha chafu inatumika katika kampeni.